Umuhimu wa michezo ukiondoa afya, lakini vile vile kuna umuhimu wa ku socialize, ku network. Hapa mnakutana watu mbalimbali, mnabadilishana mawazo, wengine hawajakutana miaka 10. Kwa ujumla ndio hivyo. Ndio maana kuna wenzetu pamoja na hii Leaders Club ambayo tupo, mlikuwa hamjui. Leaders Club, Mwalimu Nyerere aliwatafutia hii klabu viongozi wa serikali ili kwamba jioni baada ya kazi ngumu wakutane kwa michezo na mazungumzo na nini. Ndio maana Leaders Club ama klabu ya Gymkhana ndio maana yake. Kwa hiyo Leaders sio kwamba kuja kucheza twanga pepeta peke yake au nini, lakini pia ni kuleta ule umoja. Kwa hiyo katika hii bonanza letu sisi hili, kama walivyosema watangulizi, ni kwamba tulikuwa na timu za veterans za vitongoji mbalimbali, Temeke, Chang'ombe, Sinza, hapa Tazara. Sasa kulikuwa na veteran ambao wanafanya mashindano. Baada ya muda, ilianza mwaka 97. Baada ya muda mwaka 2015, wakaanzisha kwamba jamani, wenzetu waliotutoka tu tuwakumbuke, lakini pia katika kudumisha ile watu katika hizo vilabu wanakuja wanakutana nao. Kwa hiyo faida ya michezo ni kubwa sana. Sijui vijana kama mnafanya hivyo, sioni sana kwenye michezo zaidi ya kuripoti, lakini mimi nadhani na nyinyi mnahitaji muwe na vilabu kama hivi. Hii bonanza ilianzishwa mwaka 1997. Yani Sunday Soccer Bonanza. Sunday Soccer Bonanza, timu za watu wazima ambao wengi wamestaafu kazi, wamestaafu michezo nini, wakawa wanakutana kila Jumapili hapa asubuhi kucheza. Wakishacheza baadaye kunakuwa na mziki hapa tuliposimama hapa, kunakuwa na bendi wanaburudika, kunakuwa na twanga pepeta na vitu kama hivyo. Lakini lengo ni lile lile la wana michezo kutoka vitongoji mbalimbali vya Dar es Salaam. Kulikuwa na checkpoint, acha break point, kulikuwa na checkpoint pale Sinza, kulikuwa na break point Kijitonyama, kulikuwa na Tazara, kulikuwa na kwa Okta ubalozi wa Ufaransa, Chang'ombe, yani wale watu wanaoishi sehemu zile waliocheza mpira zamani wanajikusanya, wanaunda timu, wanakuja kufanya mashindano hapa. Sasa ile imekwenda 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 imekwenda, na aliyefungua hii mashindano alikuwa Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Jakaya, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, wakati huo akiwa waziri mwaka 97, akiwa waziri wa mambo ya nje, ndio alizindua michezo ya Sunday Soccer Bonanza. Baada ya miaka kupita mpaka 2015 likatoka wazo. Wazo likatoka kwamba kwa nini tusiwe muda kama miaka 6 watu wengi wameondoka. Kwa nini tusifanye siku kwa kuwakumbuka waliotutoka? Kwa hiyo mwaka 2015 siku ya Mapinduzi tarehe 12 Januari ndio ikafanyika hii nani ya kwanza. Kwa hiyo kila mwaka wakawa wanafanya. Imekuja kusimama miaka miwili iliyopita kutokana na COVID. Sasa hivi ni mwendelezo. Kwa hiyo majina yote unayoona hapa, hawa wote walikuwa ni memba wetu. Wote walikuwa ni memba wa vilabu mbalimbali, sio wa klabu moja. Vilabu veterans wa Tabata, Chang'ombe, wapi wapi.
Mimi ni miongoni wa waalikwa tuliokuja kuhudhuria hiki sherehe. Kiukweli ni shughuli nzuri sana sana sana. Tunawashukuru wale wote waliojumuika kwenye kuiandaa, kuwakumbuka marehemu wote. Mimi sijaja tu kwa ajili ya babangu, lakini hapa nimeona kwenye hii list kuna wengi ambao nawajua, ni baba zangu, na uzuri wa hii event nimeweza hata kukutana na wenzangu ambao ndio watoto pia wa marehemu. Kwa hiyo tukaongea pia, ambapo tungewish kwamba ili zoezi lisiendelee tu kwa upande wa baba zetu, lakini na sisi pia vijana tukiwa watoto wa marehemu tuendelee kushikamana kama walivyoshikamana baba zetu, kusaidiana na pia kuandaa events za aina hii. Mimi nawashukuru sana na I hope tutaweza kuendelea kujumuika katika events kama hizi.
Jina langu naitwa Rich Dillon, ni memba mmoja wa clubs ambazo zimeungana katika shughuli ya kuwarehemu marehemu marafiki zetu. Shughuli hii tumeianza rasmi mwaka 92 ambao tulikuwa na waasisi ambao tayari na wenyewe wameshatangulia kama kina Cisco Mtilo na wengine wengi. Klabu shiriki ambazo zimekuwa zinashirikiana kipindi hicho cha Bonanza ilikuwa ni Tazara Club, Hunters, Singa Singa, Sierra, Masai, Breakpoint, Checkpoint, Rose Garden na nyingine nyingi. Tumeanza utaratibu baada ya kuacha kucheza mipira na Bonanza, tukaamua tuanze kuombeana dua kwa sababu tushakuwa watu wazima. Na hii ni shughuli ambayo tunaifanya kila mwaka. Hapa katikati tulisimama tu miaka miwili kwa sababu ya COVID. Lengo kubwa lilikuwa ni kuendeleza kudumisha ule umoja ambao tulianzisha wakati tunacheza mipira ya Bonanza. Ndio nafikiri lengo kubwa. Sasa hatuwezi kucheza mipira tena, basi tunawaombea dua ndugu zetu.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.